Mtazamaji, ni tarehe 14 Januari mwaka wa 2026. Ni matumaini yangu kwamba mchana imekuwa njema kabisa upande wako. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi, moja kwa moja kutoka hapa katika makao makuu ya TV47. Nachukua fursa hii kukaribisha kwenye upeo wa taarifa za upeo wa TV47 usiku wa leo. Lakini kwanza kabisa, kabla sijakupasha mengi zaidi, wacha tupate yaliyomo kwenye upeo wa TV47. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi akadiria hasara baada ya mali yake kuharibiwa katika ubomozi eneo la Nyayo, Nairobi. Maafisa tabibu waandamana jijini Nairobi wakisema hawajalipwa kwa miezi 19. Wazazi na wanafunzi walalamikia uteuzi wa gredi ya 10, wanafunzi wengine waliitwa katika shule ambazo hawakustahiki. Na serikali ya Uganda yatetea kuzimwa kwa mtandao, uchaguzi mkuu ukitarajiwa kesho Alhamisi. Mtazamaji, mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Valin Owino. Unafuatilia matangazo kupitia mtandao wa X at TV47 Digital, at Paul Kirobi, mtandao wa YouTube ni TV47 Live. Tuandamane hadi tamati. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi anakadiria hasara kubwa baada ya kubomolewa na kuharibiwa mali yake ya mamilioni ya pesa eneo la uga wa Nyayo hapa jijini Nairobi. Wamatangi anashutumu serikali kwa ubomozi huo akidai kuwa umechochewa kisiasa. Mwandishi wetu Mwaluse Meshak anaangazia ubomozi huo.
Hiki ni kikosi cha usalama hapa jijini Nairobi kimezingira eneo hili la ubomozi kuhakikisha kuwa hakuna raia anayezuia shughuli hii kuendelea. Mali ya thamani isiyokadiriwa imeharibiwa eneo hili ambalo lipo karibu na uga wa Nyayo hapa jijini Nairobi usiku wa kuamkia leo. Mali hii ambayo inamilikiwa na gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi imeharibiwa baada ya matrekta ya kubomoa kuivamia chini ya ulinzi mkali wa vikosi vya usalama. Baadhi ya wamiliki wa biashara hapa wanadai kufurushwa na maafisa wa polisi kwa kuwafyatulia risasi na kuwarushia vitoa machozi.
The DCI to tell us what is transpired, because bringing police in numbers to supervise this kind of destruction, I don't think we're in the right track as a country.
Kwa mujibu wa mmiliki wa sehemu hii, gavana Wamatangi, ni kuwa ubomozi huu ni wa kisiasa na kuwa kamwe hatayumbishwa na yeyote, dhamira yake kuu ikiwa ni kuwafaa wenyeji wa Kiambu.
But I have made a decision that I'm going to work for the people of Kiambu completely without a single word of politics until 2027.
Wamatangi anadai kuwa tayari alikuwa amepewa amri na mahakama kuzuia ubomozi wowote eneo hili na kutupilia mbali uvumi kuwa alikuwa amepewa notisi ya kuhama eneo hili.
I'm asking myself, when will this political persecution end for me? Kwangu kama gavana wa Kiambu, hii mateso ya kisiasa itaisha ama itafika wapi?
Wamatangi anadai kuwa kipande hiki cha ardhi chenye mzozo kinamilikiwa na shirika la reli nchini na tayari alikuwa amekodi kutoka kwao na kukubaliwa kuendeleza biashara zake hapa.
Nimejilelea hapa kutoka kijana, na wakati nilikuja hapa nilienda mpaka kule kwa watu ya reli nikachukua lease ya 65 na ninalipanga kila wiki, kila mwezi tunalipa.
Aidha, Wamatangi amedai kuwepo kwa njama fiche serikalini ya kutaka kumnyamazisha kisiasa kwa juhudi zake za maendeleo kaunti ya Kiambu. Kwa sasa gavana Wamatangi anataka serikali kuwajibikia uharibifu huu. Baadhi ya mali ambayo imedaiwa kuharibiwa hapa ni majengo ya biashara yake yakiwemo maduka, afisi na magari yake binafsi. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi sasa anakadiria hasara kubwa baada ya mali yake mamilioni kuharibiwa. Kikosi chake cha mawakili kimeapa kuelekea mahakamani kutafuta haki. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Asante sana Mwaluse Meshak kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba kesi ya sakata ya ufadhili wa elimu katika taifa la Finland inayohusisha kutoweka kwa mamilioni ya fedha za wazazi na wanafunzi wa kaunti ya Uasin Gishu imeendelea leo katika mahakama ya Nakuru. Shahidi nambari 137 ambaye ni msimamizi wa benki akitoa ushahidi. Domitila Maiyo alitoa rekodi ya akaunti ya benki ya fedha zilizotoweka kwenye sakata hiyo. Aidha, upande wa walalamishi umeibua wasiwasi maswali kuhusu aliyeendesha akaunti hizo na ufadhili wa elimu hiyo. Kesi hiyo itaendelea kesho. Shahidi nambari 138 na ambaye ni afisa wa DCI akitarajiwa kutoa ushahidi wake.
Our question is tailored on Contributing to the question of who was running the program and who was operating the accounts. Who was running the program and who was operating the accounts, Your Honor. That's the extent of our questions. Could you read the first? So you say that declaration of trust was submitted by the county, isn't it?
Correct.
Okay. Could you read for us the first paragraph of that declaration of trust?
The declaration of trust is made on this day, 6th May 2021, by Joel Chelule, Joel Kipkorir Ruto, Joel Kipkemboi Maritim, Susan Chepkosgei Keino, Meshack Rono, and Lois Chelimo Cheruiyot, referred to as trustees, with expression shall where the context so admits.
So it has indicated the six people subscribing to be incorporated as trustees, isn't it?
Correct, correct.
Leading to exhibit number 525, which is certificate of incorporation.
Correct.
In that set, that declaration that you're saying was submitted by county, is county one of the people declaring that we want to be trustees?
Is an county official.
I'm saying, you've read six names.
Yes. Correct.
Is there any that is county? Is any of the six individuals the county?
No.
Mbali na taarifa hiyo, Jaji Bahati Mwamuye ameamuru kuwa ombi la chama cha Rastafari la kutaka bangi ihalalishwe litasikizwa tarehe 30 mwezi Januari na tarehe 4 mwezi Februari. Agizo hilo ni kufuatia ombi la mamlaka ya kudhibiti matumizi ya pombe na mihadarati NACADA kutaka kuhusishwa kwenye kesi hiyo. Na kama Stanley Nyaringita anavyotuarifu, wanachama wa Rastafari wamesema kuwa wana imani mahakama itawapa nafasi ya kuabudu kwa uhuru, kwani bangi ni dawa ya kiroho kwao.
Wanachama wa chama cha Rastafari walijitokeza kwa wingi mahakamani leo Jumatano. Wimbo huu wa amani ukiwapa matumaini kuwa rufaa waliowasilisha mwaka 2021 hatimaye itasikizwa. Wanachama hawa walikuwa wamewasilisha rufaa hiyo wakitaka kuhalalishwa kwa bangi kwa misingi ya kidini.
Responses.
Hata hivyo, mamlaka ya kudhibiti matumizi ya pombe na mihadarati NACADA Jumatano iliwasilisha ombi la kutaka kuhusishwa kwenye kesi hii ili kuweka wazi ikiwa matumizi ya bangi yanaathiri afya. Huku akikubali ombi hilo la NACADA, Jaji Bahati Mwamuye ameamuru kuwa kesi hii itaahirishwa hadi tarehe 30 Januari na tarehe 4 Februari mwaka huu.
There will be no further adjournments. There will be no variations of this date. Whatever is the state, I will deliver a judgment in that regard on the 19th of March. Is that well understood?
Mawakili wa chama cha Rastafari hata hivyo wamenyoshea kidole cha lawama polisi wakidai kuwa wanawaghadhabisha wanachama wa Rastafari kwa kutaka kuwakamata kwa madai ya utumizi wa bangi.
The court has set very clear directives that if those cases persist, we will be presenting evidence before the Honorable Court by way of mentioning individual police officers.
And anybody trying to stigmatize anybody on the basis of religion, that is a person out to cause problem in this country, because we must learn to tolerate every aspect of different shades of opinion in terms of faith.
Chama hiki kinapinga sehemu ya 3 ya sheria kuhusu mihadarati ambayo imeharamisha matumizi ya bangi. Stanley Nyaringita, TV47.
Asante sana Stanley Nyaringita. Kesi inayomwandama Daktari Anthony Muchiri ambaye ni mshukiwa mkuu katika mauaji ya mfanyabiashara Susan Wanjiru Karuku usiku wa tarehe 26 Disemba mwaka 2025 mtaani Kabati, Naivasha mwaka 2025 imechukua mkondo tofauti baada ya dadake kukiri kumuua mwenda zake. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru na uketo wa taarifa hii.
An assault case, the guy has never taken plea.
Machozi yalitiririka miongoni mwa wanafamilia yake Daktari Anthony Muchiri baada ya hakimu mkuu wa mahakama ya Naivasha Abdi Kadil Lorot kumuondolea shtaka la mauaji daktari huyo.
So you can close the miscellaneous?
Hii ni baada ya dadake Veronica Muthoni Waweru kujitokeza kwa afisa mpelelezi na kukiri kumuua mwenda zake Susan Karuku tarehe 26 Disemba ya mwaka 2025.
So wewe wanasema kesi utashtakiwa court number 5 Na court number 6, lakini wewe kesi yako imeisha. Wanasema hatakushtaki. Okay, so file is closed.
Baadaye Veronica Muthoni alifikishwa mbele ya hakimu Alice Toet kwa shtaka la mauaji bila kukusudia, ambako alikana shtaka hilo.
Veronica Muthoni Waweru, you have been charged with manslaughter contrary to section 202 as read with section 205 of the Penal Code. Particulars are that on 26th of December 2025 at Naivasha Township in Naivasha Sub-County, you unlawfully killed Susan Wanjiru Karuku.
Hakimu Toet akiagiza mshukiwa kusalia korokoroni hadi tarehe 27 mwezi huu wa Januari, ambako ripoti ya kabla ya dhamana itatolewa.
Koti itaitisha kwanza ripoti ya probation kabla haujapatiwa mwelekeo ya bond, na kesi yako itatajwa vile umeelezwa koti nambari 8 hiyo tarehe 27 mwezi wa kwanza, ambayo koti hiyo itatoa mwelekeo wa kesi.
25 Ian Njenga, John Mwaura Kamau.
Willy Dennis Njiru, TV47.
Na kwingineko, raia wawili wa Uturuki ambao ni wakimbizi na wafanyabiashara tajika nchini wataendelea kuzuiliwa huku uchunguzi ukianzishwa baada ya madai kuibuka yakiwahusisha na ufadhili wa ugaidi. Wawili hao ambao walinaswa usiku wa kuamkia jana wamefikishwa mahakamani Mombasa mbele ya hakimu mkuu mkazi David Odhiambo aliamuru waendelee kuzuiliwa katika afisi za polisi wa kukabili ugaidi ATPU jijini Mombasa wakisubiri tarehe 27 Januari ambapo kesi hiyo itatajwa tena. Wakili wa washtakiwa hao Cliff Ombeta na wakili mkongwe John Khaminwa hata hivyo wamelalamikia maamuzi ya mahakama ya kuzuiliwa kwa wateja wao ilhali hakuna ushahidi wowote uliopatikana. Wanadai kuwa kesi hiyo ilibadilishwa kutoka madai ya shambulio na ajali hadi ugaidi.
We have a catastrophe and so on.
We want to investigate.
The respondents, while in custody, will be allowed access to or by their counsels for the time they will be in custody. And we come back to court. The matter will be mentioned on 27th of January for further directions.
We are trying to speak to him. He's very disappointed. He thinks that we should probably proceed and sell whatever he has and leave the country. But we have told him that, look, we are standing by him and we shall go to a higher court in the hope that we shall get a judgment in his favor so that he can continue to stay in the country.
Mambo ambayo yalifanya huyu jamaa akashikwa mara ya kwanza ni tofauti kabisa na mambo ambayo yamemleta mahakamani, na pia tukaweza kupatiana mfano wa OB ambayo ilikuwa inaweza kuonyesha ilikuwa ni kesi ya assault na kesi ya accident. Lakini katika ombi lao katika kotini ama mahakamani, yale makaratasi ambayo wameleta wanasema nini? Tupe nafasi ili tuende tutafute hao makaratasi, tuende kwa banki yake tuone kama kuna kesi tunaweza pata juu ya ugaidi ama kuna watu wana finance. Mnasema mlikuwa mnamshika kwa sababu mna ushahidi, lakini mkifika mahakamani mnasema tupe nafasi tuende kuinvestigate.
Na tukiachana na hayo, hatua ya kuzima huduma za mtandao wakati wa chaguzi nchini Uganda na Tanzania imezua wasiwasi mpya katika ukanda wa Afrika Mashariki. Mashirika ya kiraia na wataalam wa teknolojia wanaonya kuwa kuzimwa kwa huduma za mtandao kwa mtindo kama huo kunaweza pia kutekelezwa nchini Kenya, hatua ambayo itatishia haki za kidijitali, upatikanaji wa taarifa na misingi ya utawala wa sheria. Mwandishi wetu Faith Wangari anasimulia mengi zaidi.
Afrika Mashariki imejipata pabaya hasa wakati wa uchaguzi ukikaribia. Mtandao katika nchi hizi umekuwa ukikatizwa wananchi wanapokaribia kutekeleza haki yao ya kidemokrasia. Jumanne saa 12 zikiwa zimesalia saa 44 wananchi wa Uganda kupiga kura, nchi hii imejipata katika changamoto ambayo imekumba nchi jirani majuzi.
When you shut down the internet, when you limit media freedom, when you infringe on the freedom of expression, it automatically communicates the autocratic regime that wants to silence the masses. While we have boots on the ground, while we have partners as we speak who are monitoring the situation in that country, what we know for sure is that the over-militarization of these elections is already sending fears to a large percentage of the population.
Hatua hii imekatiza ufikiaji wa umma kwa mitandao ya kijamii, huduma za arafa na habari za mtandaoni.
We see all of these patterns. We see shared security forces, shared intelligence, and I think when we look at is Kenya safe, is East Africa safe, what
Kunradhi mtazamaji kwa taarifa hiyo. Ikiwa ni siku ya tatu ya kuripoti shuleni kwa wanafunzi wa gredi ya 10, baadhi ya shule zimezidi kupokea idadi ndogo ya wanafunzi. Wakuu wa shule katika maeneo ya Kisii na Migori wakilalamika kuwa hadi sasa baadhi ya shule zimerekodi asilimia 40 tu ya wanafunzi waliotarajiwa. Haya yakijiri, bado wanafunzi wengi wamezidi kusalia nyumbani baada ya kukosa karo na mahitaji ya shuleni. Sheila Chelangat anatuarifu mengi zaidi.
Tunakutana na Pamela Atieno nyumbani kwao kijijini Nyalkinyi, kaunti ya Homa Bay. Alijizolea alama 66 na akaitwa kujiunga na shule ya wasichana ya Butere, ila hadi kufikia sasa hajaweza kujiunga na wenzake kwani karo imekosekana, hili likisababisha akose kuzuia machozi.
I would just like to go to a school as long as it's a national school, I'll just be okay. Yeah, because Butere was one of the schools I wrote, and it was my choice, one school I wrote.
Wanafunzi wenzake bado wanaripoti shuleni kwa siku ya tatu sasa, na kadri muda unavyoyoyoma, wazazi wake sasa wanasema hali hii sasa inazidi kuathiri afya yake ya kiakili. Kwa sasa wanasalia kutumaini kuwa watapata mhisani ili ndoto ya Pamela ya kuwa daktari iweze kutimia.
Sasa natamani tu aende shule nipokee kitu siku ingine.
Kwingineko katika shule ya wasichana ya Sironga Kisii, walimu walilazimika kumkaribisha Christine Kerubo ambaye aliwasili shuleni humo bila chochote, akiwa ametembea kwa zaidi ya kilomita 30 katika azma yake ya kukata kiu yake ya masomo.
Nilianza saa 12, nilipita kona 27 nikafika hapa saa 3.
Haya yakijiri, baadhi ya shule nchini zimezidi kupokea idadi ndogo ya wanafunzi wanaoripoti katika gredi ya 10.
Today we have received like 100 students and we wish to receive more. The government had given us a capacity of 393.
Hali ambayo pia imeshuhudiwa katika shule nyingi katika kaunti ya Kisii na Migori. Na huku wazazi wengi wakilalamikia gharama ya juu ya maisha, washikadau wa elimu wamewarai wazazi kusajili wanafunzi walio na matatizo kama haya kupokea ufadhili. Kwa sasa wazazi wengi wanazidi kujikakamua ili kufikia siku ya mwisho ya kuripoti ambayo ni Ijumaa katika shule nyingi nchini. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Mtazamaji, dakika 13 zimekatika baada ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Asante sana Sheila Chelangat. Taarifa hiyo kwa sasa itakuwa inatupeleka katika mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi, kwa hivyo usibonyeze kidude.
No more excuses. It's time to rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrack Ouma every Monday to Friday from 5:30 to 6 a.m. Only on TV47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV47 Fitness with Coach Shadrack. Only on TV47. Looking for the perfect way to kick off your weekend?
Pole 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 pole. Hiyo ni salamu ya Mluhya kabisa.
Tune in to Friday with Betty, the most exciting show on TV.
Betty, one tear gas. Ilikuwa pap. Betty, I don't know where those guys went.
Walikutoka.
From the latest news and trends to unforgettable moments.
Mimi ni simpa. Hiyo nao nakubali.
Wewe ni simpa.
Friday with Betty is your go-to show for a fabulous Friday night.
Theological, meteorological, meteorologist. What is that word, Willis?
Tune in this and every Friday at 9 p.m. and let's make your Fridays unforgettable. Only on TV47.
This is Kenya's number one talk show, Dr. Ofweneke Tonight. My name is the Eagle himself. Dr. Ofweneke is my name.
We are flipping the script, but guess what? Or should I say, guess who is taking over tonight's show?
Yaani wewe furahia umekaa na kasipuni.
CP unit ni Punet. Ni Punet.
Punet.
So you guys knew about Sawa basi.
Piga, piga.
Nasema hata ongea hivi the whole time.
I don't want to go back to brokenness.
Never.
I just love the high life. Siwezi taka kuimagine ati nimesota.
You'll have to watch to find out. Tune in every Wednesday from 7:30 p.m.
Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukupasha mengi zaidi. Muungano wa maafisa wa kliniki nchini Kenya KUCO umefanya maandamano ya amani jijini Nairobi ukitaka sauti za maafisa tabibu hao kusikizwa. Muungano huo unataka wahudumu wa kliniki chini ya mipango ya Global Fund na huduma za afya kwa wote wapewe mkataba wa kudumu. Isitoshe, wanataka kulipwa mishahara iliyocheleweshwa na kuboreshwa kwa mazingira yao ya kazi. Susan Locho anatuarifu mengi zaidi.
Maafisa wa kliniki wamesimama kidete kupaza sauti zao zenye uchungu na hamu ya haki. Wakiandamana barabarani, hawadai tu mishahara, wanataka uhakika wa maisha yao ya baadaye.
Implement the PNP process for UHC healthcare workers so that we can be able to go to Singapore.
Wanataka wafanyikazi wote walio chini ya Global Fund na mpango wa kitaifa wa upatikanaji wa huduma za afya kwa wote UHC kuingizwa kwenye mikataba ya kudumu yenye pensheni ili kila jasho lao liheshimiwe na serikali na kila mchango wao uonekane na kudhaminiwa. Kwa zaidi ya miezi 19 sasa, baadhi ya wafanyakazi hawa hawajalipwa.
Tumekalishwa for 19 months bila mshahara. 91 people, 91 workers. What is it to Kenyan? What is it to the president? What is it to the CS?
Kila siku ni changamoto, kila mwezi ni dhiki.
Tafadhali Mheshimiwa Duale, huo msimamo wako mkali, wewe tunajua ni kiongozi na tunajua ukiamua kutenda unaweza pata haki yetu. Tafadhali ungana mikono na the Council of Governors na fikisha ujumbe huu kwa rais.
Sasa wanatoa wito kwa tume ya mishahara na baraza la magavana kuanza mashauriano mara moja na kuhakikisha kuwa haki inatendeka.
Sisi tumesimama kidete, hatutanyamaza mpaka tufike mwisho.
Wanasisitiza kuwa hawatakoma, hawatasita na hawatawacha kupaza sauti hadi malalamiko yao ya muda mrefu ya malipo, mikataba ya kudumu na heshima ya kazi yao vitakaposhughulikiwa. Susan Locho, Runinga ya TV47, Nairobi.
Asante sana Susan Locho. Mvutano wa kisiasa unaendelea kujitokeza ndani ya chama cha Democracy for Citizens Party DCP kinachoongozwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, huku mbunge wa Juja katika kaunti ya Kiambu George Koimburi akijitenga na chama hicho. Koimburi amemtuhumu Gachagua kwa usaliti na udanganyifu, akidai kuwa amewaacha waliomuunga mkono wakati mgumu na badala yake kuwakumbatia wapinzani wao wa kisiasa. Aidha, Koimburi amesema kwamba alisalitiwa baada ya Gachagua kutangaza mpinzani wake wa kisiasa kuwa mgombea wa DCP katika eneo la Juja, huku akisisitiza kuwa ataunga mkono serikali iliyoko madarakani kwa lengo la kuleta maendeleo katika eneo la Juja.
Mnaona mimi nilikuwa die hard wa His Excellency Rigathi Gachagua kutoka wakati huyu jamaa alitimuliwa kwa serikali. Nimekuwa nikimfuata, nimekuwa nikimheshimu, nimefanya mambo mengi, hata nimeingia kwa cell, nimefungiwa, niko na makesi mengi ambayo yanaendelea kotini. Hii makesi yote nimeletewa sababu ya kufuata Riggy G. Alienda akahongwa, akapewa milioni 5 ndio aweze kuleta Alois Kinyanjui awe mbunge wa Juja constituency come 2027. Na mimi hii ni mambo ambayo siwezi kubali kwa chama yoyote ambayo inachukua hongo ama inachukua pesa kwa watu ambao wanataka kusimama kwa vyeo vya aina fulani.
Na tukiingia michezoni ni kwamba dakika kadhaa zijazo Senegal itakwaruzana na Misri kwenye nusu fainali ya kwanza ya mashindano ya AFCON mwaka 2025 ambayo yanaendelea nchini Morocco. Senegal ilitandika Mali bao 1-0 kwenye robo fainali, huku Senegal ikilaza mabingwa watetezi Ivory Coast mabao kwenye robo fainali. Kisha baadaye Nigeria itacheza dhidi ya Morocco mida ya saa 5 usiku. Fainali ya mashindano haya itachezwa tarehe 18 mwezi huu.
He is a dangerous player, which we need to pay close attention to him, try to not let him play his style of play because we know how dangerous he can be. So I think, I mean, we already played against great players and we stopped them all. So I think the players, everyone knows what to do, everyone is focused.
You know that is really important for the Africa to have the Africa Cup for every 2 years, for the development of the continent, for the pride of our continent. I think that every 2 years was amazing. But now if the decision is like this, we're going to see what's going to be the future.
That's it. Yeah, that's it. With yellow hair. That's it.
Naam, bila shaka mtazamaji, ndivyo watu wale ambao ni wafuasi wa michezo, mashabiki sugu wanasubiri mechi hiyo ambayo itakuwa inaanza muda mfupi. Tukiachana na hayo, kwingineko ni kwamba mabingwa mara 21 wa ligi ya SportPesa Gor Mahia wameitandika Murang'a Seals mabao 3-2 leo jioni katika uwanja wa Kasarani kwenye mechi za katikati ya wiki za ligi ya SportPesa. Mabao ya Gor Mahia yalifungwa kunako dakika 47, 49 na 82 ya mchezo. Kwenye mechi zingine, Police FC iliandikisha sare ya bao 1-1 na timu ya Mara Sugar katika uwanja wa Police Sacco jijini Nairobi. Kwenye mechi za kesho, KCB itakwaruzana na Nairobi United. Kwa sasa FC Leopards imo kileleni mwa ligi na alama 30 baada ya mechi 16 mbele ya Gor Mahia na Murang'a Seals.
Wanamwita Ea Okwenda Jimmy Owili ikamkuta kijana Joseph Okwenda.
Character. We expected a tough match, but not like this, quick 2 goals. But we were not disorganized. We kept playing. In the first half, everything went well. In the first half, we couldn't score, was fine. But when we went into the SS, I needed to give them another inspirational speak, talking, and I think I told them to do something extra.
I think for me, the boys tried their best, and it's just a matter of mental strength that let us down and concentration.
Bila shaka mtazamaji, dakika 25 zimekatika baada ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Wanasema kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Naona muda wangu umenipa kisogo hapa studioni. Kama kawaida, kama dawa, Dr. Ofweneke atakuwepo studioni, kwa hivyo usiende mbali, usibonyeze kidude na kutakia usiku mwema. Shukrani za dhati.